Vijana wetu wa Jacaranda, panga kazi. Nimejua watu wako katika hali ya kutafuta, tutafute, hakuna shida, lakini at the back of your mind kumbuka, kikiumana ibaki ni 18, babu ndio utaona hapo, hakuna yeyote utaona, mimi nawaambia. So lazima tujipange na tupendane kama watu wenye wako hapa wote. Sasa kidogo vita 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 Jacaranda, tuachane nayo. Venye babu anatafuta ndio venye Swale anatafuta, ndio venye Omosha anatafuta, ndio venye Okanga anatafuta. Wacha kila usiku wa manane anatafuta, wacha kila mtu atafute, kwa sababu akipata at least gharama kidogo imepungua. Tujisaidie hivyo.
Spirit Ruto amen. Oh, point number one. Oh, sisi kama Wakenya venye kuna kucha ndio venye tunazidi tu kufurahia, kwa sababu saa hii Ruto anazidi tu kufanya vitu zenye hatukuwa tuna expect. Tunajaribu kuambia Ruto ya kwamba serikali imetutosha, uongozi imetutosha. Bado Ruto anatuambia hapana, Wajaluo nyinyi ni askari yangu, mmesimama nyuma yangu na mawe, uongozi hawatosha, bado tunaongeza tu wengine. Nilikuwa nafikiri hiyo ya finance imetutosha, lakini Ruto amethibitisha. Ruto amejaribu kuambia Wakenya ya kwamba hii Kenya anataka pesa yote ya hii Kenya na bajeti yote ya hii Kenya itakuwa inatoka Nyanza. Kwa hivyo kama Mjaluo hajaongea Kenya, lazima Royal Media yote iende Nyanza iulize ya kwamba bajeti ya Kenya endelea aje. Umejua saa hii Atandi anaandika na Mbadi anatoa pesa. Atandi asipoandika hakuna pesa inatoka. Na saa hii serikali yote iko Nyanza. Stima tukitaka watu wa Nairobi wakose stima ama Murang'a wakose stima, tunazimia Siaya. Tukitaka Nairobi ikose pesa, pesa tunazuia tu pale Maimai. Saa hii Nyanza ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru Ruto sana. Mimi sijawahi ona president mwenye anafanya kazi kama William Samoei Ruto. Sijawahi ona. Mimi tangu nizaliwe, mimi president mwenye anafanya kazi kama Ruto sijawahi ona. Umejua mimi nilikuwa nafikiri ati saa hii watu wa Mount Kenya wakichuna jaba ama wachune miraa ama watoe cabbage kwa shamba ili wapeleke kwa market, ati pesa ndio ilikuwa inaenda Homa Bay, alafu mwenye anasoma budget tena inatoka Mount Kenya. Lakini Ruto akasema hapana, juu wewe ndio uko na pesa, wewe ndio tena unasoma. Kwa hivyo saa hii mimi nataka kuomba Atandi na nani na Mbadi, nataka kuwaomba kitu moja. Bajeti ya kwanza Kenya, before mrudishe hata bei ya unga chini, heri bei ya unga hata ifike milioni 1, unga moja, lakini Gor ikuwe inacheka. Gor mnunulie Gor gari 10. Tunataka tukienda game tunakuja kutolewa Jacaranda free of charge na pesa ya Kenya, kwa sababu umejua saa hii Ruto anazidi tu kutuongeza pesa. Saa hii tena Ruto amesema ati tena tunajenga tena nini, kampuni ya kutengeneza chapati. Kwa hivyo mimi niko sure sana. Umejua hizo machapati zote wenye watakuwa wanapika ni watu wa kutoka Nyanza, hao ndio watakuwa wanapika chapati. Juu Wakikuyu wanajua tu kupika mukimo, lakini kampuni ya mukimo haijatoka. Si kampuni ya mukimo Ruto hajatoa. Kwa hivyo ni Wajaluo na Waluhya, Wajaluo na Waluhya mkuje Nairobi kwa wingi, kazi iko Nairobi. Ruto amesema in a day hiyo kampuni itakuwa ina produce chapati milioni ngapi? Milioni 1. Kwa hivyo pea vijana kazi, na hao vijana qualification ya kwanza ndio upate hiyo kazi, uwe unajua kuongea Kijaluo, pewa Kijaluo, fluent Kijaluo, na ujue Kiluhya kidogo kidogo, na ujue Kijaluo na Kizungu ikuwe mingi, hapo utakuwa umepata hiyo kazi. Kama hujui Kizungu mingi, wewe tutakutuma Murang'a uende uchune majani chai. Kwa sababu gani? Mimi nimefurahia sana kufikia leo. Umejua kuna dalili ya mvua huonekana asubuhi. Kalonzo Musyoka umejua naogopanga baridi. Kalonzo Musyoka anakuja kujoin serikali. Na mimi nilijua Watu werevu wote, watu wenye wanajua Kizungu wote wako kwa serikali. Watu wenye wajui Kizungu ndio wako ile side. Na nafikiri mule confirm. Umejua Ruto wakati alikuwa anaapishwa aliapishwa tu vizuri. Wakati Rigathi Gachagua aliingia, my friend, mwenye anamsomea vitu zenye anamsomea ako hapa chini, Rigathi Gachagua alishafika namba 10. Kwa hivyo huyo ni mtu ajui Kizungu. Umejua si tumetoa Rigathi Gachagua kwa ubaya. Rigathi Gachagua hawezi nini? Hawezi enda kusimamia Kenya kama huko Amerika. Hatutaki wakati kama ile wakati wa Moi. Umejua wakati wa Moi, Moi alikuwa akienda ng'ambo Amerika, watoto wazungu walikuwa wanakuja kufunua nyuma. Ati wapi mkia yake? Juu alikuwa anafikiri Moi ni nini? Ni nyani. Na hapo ndio Gachagua anataka kuturudisha. Walikuwa wanafikiri Moi ni nyani. Sasa Moi alikuwa akienda akikaa hivi, watoto wazungu wanakuja wanafunika, wanafunua nyuma yake. Wataka kuona mkia. Sasa hii Gachagua ndiye amechukua hiyo mkondo ya Moi. Umejua Gachagua kitu ya kwanza, hata sasa hii kesi yake iko kotini. Lakini Gachagua huenda ikawa afungwe. Kwa sababu gani? Gachagua anakaa kama watu. Watu umejua akikesiwa meno zake zote ziko nje hivi. Sasa jaji anafikiria ati wewe unacheka, kumbe ulifanya hiyo kitu kweli. Kwa hivyo Gachagua kuachiliwa itakuwa ni vigumu. Gachagua kuna high chance sana ya kufungwa. Kwa sababu anacheka jaji, saa yote yeye anacheka. Martha Koome anaongea, yeye anacheka. Umejua hapo atakutana wenye wanajua Kizungu, wenye wamesoma mpaka no school ahead. Watu kama James Orengo atakutana na watu kama Otiende Amollo wanaongea Kizungu, fluent Kizungu, jaji anatingiza kichwa hivi. Wakina pikipiki ponke. Alafu Gachagua akipewa nafasi, Gachagua atakuwa anaamuka hivi. Jaji anasema huyu anacheka. Huyu ni kama anajua kitu inaendelea huku Kenya. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, Gachagua anajua anaenda kufungwa. Na mimi nilikuwa nimeambia Wajaluo hapa. Wajaluo wenye wako hapa Nairobi wanasema kazi hakuna. Sasa hivi mmesikia kuna Mkalenjin mwenye amefungua police station yake. Amejenga akapaka rangi, ile rangi ya polisi juu ametoa wapi? Amepaka. Ametoa kwa hardware akapaka hiyo nyumba yake vizuri. Sasa hii anashika watu na watu wanaishi pale. Lakini mimi nimefurahia. Namba ya watu wenye wamefungwa pale ni Wakikuyu wako wengi. Na Mbukusu moja mwenye alikuwa na support Natembeya. Kwa hivyo Mr. Dennis Wanjala, support Natembeya at your own risk. Umejua sasa hii Kenya kila mtu anakuja kwa serikali. Mwenye atakuwa amebaki ni Rigathi Gachagua. Na atakuwa amebaki na kamba moja tu hivi. Na hiyo kamba moja Raila ikata tu hivi, Gachagua atakuwa amepotea Kenya. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, tafadhalini msidanganye huyu mzee. Mimi niliwaambia Kalonzo ni mtu anaogopa baridi. Kalonzo automatically angejoin tu serikali. Kwa sababu gani? Mimi nilisema hapa, Kalonzo hajawahi ni convince ya kwamba anaweza kuwa president ya Kenya. Na kama anaweza kuwa president ya Kenya, mimi nilisema tu kitu rahisi. Kalonzo apande tu gari yake ama kuja tu na Probox, asikuje na V8. Juu watu watamfuata wengi. Akuje tu na Probox hapa Jacaranda, tumpeleke tu kwa single room pale. Tunamfungia tu hapo ndani na tunapiga tu tear gas 10 kwa hiyo nyumba. Kalonzo akitoka bila kulea, Kalonzo ametosha kuwa president. Lakini Kalonzo kama hajalea, kama atakuwa amelea, Kalonzo hata mzee wa kijiji hawezi pata. Umejua sisi watu wa ODM, si ati tunapendanga, sisi watu wa ODM, si ati tunapendanga Raila kwa sababu gani?
Mchezo bwana, bana dharau. Dharau sana bwana. Lazima ufanye maandamano ndio uongoze nchi.
Sisi watu wa ODM tunapendaga tu Raila kwa sababu ya kitu moja.
Maandamano ndio uongoze.
Umejua mimi nikienda Raila
Uhuru mbona hakuleta maandamano, aliongoza
akiniambia niende maandamano kesho saa 2, mimi natoka naenda maandamano.
tena mambaba then
Na kitu wanga inanifurahisha kwa hiyo maandamano, tear gas inapigwa, maji tunamwagiwa, risasi inapigwa, lakini nikiangalia nyuma nikitaka kutoroka, naona Raila anakuja na anacheka, anafanya tu mkia hivi, naona vitu ziko tu normal, mimi naenda tu, hata risasi nipige sisikiangi, nasikianga tu nikisharudi kwa nyumba.
utaanguka na
Lakini hii ya Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka anakuahidi kesho tuende maandamano. Kesho unaamuka unaenda maandamano, unapiga, unarusha mawe, unarusha mawe, unarudi kwa nyumba saa 7, unaangalia TV hauoni Kalonzo, unarudi tena kwa nini?
maandamano inajulikana ni ya watu wa Nyanza bwana wewe.
Kwa maandamano, unaandamana mpaka jioni.
Unarudi kwa nyumba news ya saa 1 huoni Kalonzo. News ya saa 2 huoni Kalonzo. Unasema Kalonzo maybe TV ya leo haitaki kumtoa kwa sababu watu watatoka maandamano kesho. Siku 3 huoni Kalonzo. Siku ya 7 ninaona Kalonzo na koti kubwa. Kalonzo akisema ati yo mimi nilikuwa nimezuiliwa na mzee wa kijiji. Mtu kama huyu anakupeleka wapi? Hata kama unasimama hapa, najua vizuri hii ni kazi, najua vizuri na lazima niheshimu kazi ya mtu. Lakini mtu mwenye anatoka after 7 days na pia anatoka akiangalia hivi, kama hii serikali ya Ruto, hii serikali ya Ruto ndio serikali mzuri sana, na Kalonzo bado anailinda na umbwa. Sijuzi mliona Kalonzo na umbwa 7 ati analinda Ruto, Ruto asikuja kumshika.
Kuchagua Kalonzo sana. Aenda kwa another project bwana. Wacha kuchagua Kalonzo.